Nini wanaangalia sana vipindi vya Kiswahili.
Ah,
Kwa hiyo yani ukifanya ukienda kwenye wazungu upate hela, kule ndo kwenye hela. Ndio maana unaambiwa hivi, biashara ndogo ndogo zina hela kuliko zile.
kubwa kubwa ambazo watu wanazitazama Hivi Juma, kwa nini ulitangaza kifo cha Manunu?
Tumia akili kuliko nguvu.
Ulipewa hiyo ruhusa?
Manunu amefariki jamani. Manunu alikuwa jamani mtu wetu, sorry, sio mtu.
Ndiyo, najua.
Alikuwa tu jamani ni mbwa wetu wa karibu, ana adabu, kana hekima, kazuri zuri wenye.
Mbwa.
Kwa hiyo kifo chake kimetusononesha.
Sasa Juma, wewe ulitangaza, ulipewa ratiba hiyo na familia kwamba tangaza sasa watu wajue?
Hawajaniambia.
Eh.
Nimesikia kuna mtu kaniambia, nikaona oh, kwanza niliacha kazi zote, nikapaki gari pembeni, nikalia kidogo, nikamlilia Manunu, nikatangaza.
Juma.
Umeona amesaidia nilivyotangaza mimi msiba.
Ano ulivyotangaza, lakini Wema alisema watu wanakejeli msiba, hakupenda.
Hakupenda wapi haja kijana watu wamehuzunika. Hakupenda Wema kwa sababu msiba yule mbwa Whozu ndo kamuua yule mbwa.
Wewe
Kwa wivu tu, wivu wake.
kivipi? Ah, afu Juma, maneno gani?
Manunu alikuwa anadeka sana.
Ndo amuue sasa.
Whozu ndo kamtoa duniani yule.
Bana, Manunu alikuwa mjamzito.
Uchunguzi unaendelea.
Hivi mbwa wanakuwa wajawazito pia?
Wanakuwaga wajawazito na wao.
Eh, Manunu alikuwa mjamzito.
Unaona? Alikuwa mjamzito.
Mimi niliona kwenye live ya Wema na Martin Kadinda TikTok.
Alikuwa mjamzito kweli.
Alikuwa anashindwa kupush.
Alishindwa kupush maskini.
Wewe ukasemaje? Kuna kauli yako
Shida yake anabweka bweka. Manunu ila kupush.
eti Manu
Ameshindwa kupusha kafa, Whozu mbona ueleweki?
Whozu kachangia yule mbwa kufa yule Whozu wivu wake. Sasa mbwa jamani anamekaa pale, si unamshika shika hata hivi unampeleta pelepeta vile.
ili hapo.
Apushi apushi. Whozu ndio kwanza anatoa watu eti ondokeni ondokeni sasa kama hajamua yeye nani?
Sasa kwani Wema alikuwa wapi? Wema alikuwa wapi?
Wema sasa alikuwa ndani.
Eh, sasa mbwa wake ana moments nzuri kama hiyo.
Alikuwa jikoni. Sasa alikuwa anajua tu vya kawaida. Whozu bwana achunguzwe vizuri. Kifo kinahusu, kinamuhusu hiki.
We afu we Juma eh.
Nakwambia ukweli, Whozu kinamuhusu hiki kifo.
Sasa kifo kina lakini Whozu alipost kama kaumia.
Muongo. We angalia anailia sana msibani, sengine anahusika kifo cha marehemu ndo Whozu. Muongo Whozu. Whozu mimi nakwambia hivi jamani yeye, Whozu hata nipeleke wapi? Whozu kamuua Manunu. Niko hapa.
Hebu angalia kamera mwana.
Whozu umemuua Manunu. Whozu umemuua Manunu. Naambia Whozu ana wivu.
Kwa nini?
Manunu alikuwa anadeka.
Juma, sina uhakika kama Sarafina amekuuliza hili swali, na kama atakuwa amekuuliza basi nadhani tunaweza nani shida ya Gigi na Masha. Shida ni nini?
Wale nahisi ni mwezi mmoja, wamezaliwa mwezi mmoja, alafu mimi sipendi kuingilia sana kwenye vitu vyao kwa sababu nawajua leo wananuna kesho wanacheka. Umeelewa eh? Leo wananuna, kesho wanacheka, wapo pamoja wanakumbatiana. Kilichokuwepo hapa ni bipolar yao tu. Wale wote wana bipolar. Bado hawajajitambua. Wakijitambua siku wataona kama ni upumbavu ambao walikuwa wanaufanya muda wote.
Hizi
Umetajwa sana kwenye issue ya Kenya. Tulikuja kuwapokea airport kama unakumbuka. Wanasema sijui Gigi alikuwa anaongea na simu bila kujua, anaongea na wakina Kajala, akaja na kwenu akaongea maneno mengine na wewe ulimkataa kwenda Kenya na nini. Maneno kama hayo. Wewe unajua wewe ni mtoto wa kiume, unakaa na watoto wa kike kama hivyo
No. Najua.
Na Sarafina kwa kujazia hapo hapo samani na inavyosemekana kwamba Masha alikuwa akimroga Gigi Money kwamba jina lake amelizika.
wanasutana na nini. Ina
Sasa hizi taarifa sijui zina uhakika kiasi gani, kwa sababu wewe uko nao karibu.
Mimi moja, ngoja nijibu kwanza hili. Unajua wale washaingia katika bifu. Umeona? Kwa hiyo Gigi anaweza akaletewa neno lolote na akalipokea. Alafu kingine, Gigi na Masha wale mimi siwekei manani, narudia tena. Ipo siku atakuja atakumbatiana na ataisha tu. Umeona? Sio mara moja kuzalilishana hivi. Nadhani nakumbuka. Kuhusiana na Gigi kusema kwamba Masha anamroga, alitaka kumzima, ile inaitwa tu adui yako simchagulie silaha kumpiga. Yaani wewe ukiona silaha, wewe lopoka lolote tu mradi liende mjini. Kwa sababu tukimuuliza saizi Gigi, Gigi una ushahidi gani? Una voice za mganga? Una picha ya Masha akiwa kwa mganga anakuroga? Umejuaje kama Masha anakuroga? Atakuwa ushahidi huo hana. Umeelewa? Labda kaambiwa kasikia na yeye kayabeba. Na Gigi ukimwambia kidogo tu anawaka, anajaa. Umeona? Anajaa, anaanza hivyo. Na Masha ukimwambia Masha wapi ambapo Zamaradi alimdhulumu Gigi pesa zake, vitu kama hivyo, naye atakuwa ushahidi pia ana. Kwa hiyo katika hali ya kukomoana tu mitandaoni, kila mtu kujitetea mitandaoni hivyo, lakini na imani hakuna kinachoendelea.
Wewe unaishije nao hawa watu Juma?
Mimi mnafiki, wale wote sio wanafiki.
Wewe ndo fundi wa hizi mambo.
Mimi mnafiki. Mimi gwiji la wanafiki Afrika.
Mm.
Najua wale watoto wadogo wote wanajifunza unafiki.
Na unagombanisha watu?
Mimi sijai kumgombanisha. Zamani nilikuwa na tabia hiyo.
Sasa unafiki wako ni upi?
Mimi najua Sarafina, nikisha kuona ile wanaita nini? Mood yako leo hii iko hivi.
Mhm.
Mimi leo na Sikupigia hata simu na kuacha. Baby girl. Sawa, sawa, nakuja fans. Ah, nakupiga picha hapa. Nikajua nataka kuniomba picha star.
Mjomba wako huyo.
Paula bwana asumbua. Paula anaomba picha jamani.
Njoo kwa huku nyuma njoo.
Ah, njoo upige picha. Njoo nenda.
Ah, na mjomba wako naenda naye kila siku.
Yeah, lazima.
Wewe ndio umepewa nafasi hiyo ya anakuamini na nini?
Mario ananiamini sana, mimi ndo mlinzi wake.
Ah, Juma si hatukuamini.
Sasa unajua tajiri yangu Mario ananipa hela lolote ikitokea napiga simu na okota.
Sema Juma wewe ni mnafiki kweli.
Mimi naishi na kila mtu Sarafina, wewe unajua mimi naishi na kila mtu.
Najua.
Yaani mtu atakayenichukia mimi akili yake itakuwa sio nzuri kwa sababu mimi sipo serious. Maisha yangu yenyewe hayapo serious. Kwa hiyo mimi ukinichukia, mimi leo hii naweza katoa ombi wako, kesho nikakukumbatia nikakuomba radhi na maisha yakaendelea.
Ila wewe unaweza ukawa mnafiki ila hujamsikia Maimartha.
Ah, sasa Maimartha ni wa kuongea, unafiki wake yeye wa kazini wa kuongea.
Wewe wa vitendo maishani.
Mimi unafiki wangu wa vitendo. Ogopa unafiki wa vitendo ndugu yangu. Unaweza ukapigwa wewe mpaka ukatapika damu.
Lakini uko pale.
Mimi niko pale sitoki kwa sababu mimi kila mtu nampenda na kila mtu namhitaji katika maisha yangu.
Iwe anakuja leo, anakuja kesho.
Mimi hata uje sasa hivi nitakuongelea, lakini baadaye nitakukumbatia kwa sababu bado nakuhitaji wewe. Mimi siko serious na ndio maana sisi tusemane vijana, mimi huwezi kukuta katika ombi yangu nimemgusa mzazi wa mtu wala mtoto wa mtu.
Anasema Juma wewe kiboko.
Yaani hiyo nimeshajiwekea.
Ah, Juma kwenye hilo nakujua.
Nimeshajiwekea mpaka nakufa. Siwezi kumsema mzazi wa mtu wala mtoto wa mtu.
Kwa sababu hutaki na wewe kusemewa kwako.
Sitaki kwa sababu yule ni mzazi wangu. Yule ni mtoto wangu. Na mtoto anakuwa na mzazi kama yule ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele ya haki.
Pole niliona ulienda kusafisha makaburi.
Yes, kwa hiyo nikiona kama vile mzazi wa mtu anasemwa vibaya, naumia sana. Naona hata mamangu angekuwepo leo hii angeongelewa vibaya.
Wewe unataka tusemeane sisi wa mjini.
Sisi kwa sababu sisi tunajuana, moja ya kusemana ni njia yetu ya mafanikio. Bongo bila habari mbaya utoboi. Na ndo wale masponsa wa matangazo, wa kazi wanapenda vitu kama hivyo. Anayetrend ndo anapewa kazi. Ukija ukijifanya wewe yes no no about that, ndugu yangu utakufa njaa.
Hivi Juma, marafiki wanaokuzunguka wakikutana na Ikram mwanao au binti yako yule, sio kike yule mwingine, tabia zao unaona ni sawa watoto wako wa kike?
Irham, yeah. Ah, kwa sababu sijajua Irham ni mdogo sasa hivi ana miaka takriban 3 anaenda. Huyu hapa mkubwa yupo darasa la 6.
Hongera by the way.
Asante, anakaribia kumaliza. Kwa hiyo huyu anapenda sana mpira, anapenda sana mambo ya Simba, sijui anapenda. Kwa hiyo mimi nampeleka kule anapotaka yeye. Tabia yake yeye anapenda sana mpira, anapenda game. Yaani namshukuru Mungu, anapenda sana madrasa. Madrasa sana. Kwa hiyo ndio vitu ninavyopenda. Huyu mdogo bado sijamchunguza kwa sababu mamake naye mcharuko. Jamani mimi nazaa na mabaipola. Hey, yule Mzanzibari.
Unakuta yule Mzanzibari eh?
Ah, jamani mimi mabaipola wote. Yaani sina mzazi mwenzangu ambaye ametulia.
Watoto wako unawakutanisha na Diamond Platnumz?
Hey, wanaendaga kwa bibi yao, kwa mama Dangote, ashaenda kwa Diamond mara mbili.
Okay. Kwa babu Tale?
Ah, Tale ndo babu yao kabisa yule.
Babu yao kabisa.
Anawajua. Kwa hiyo wanachoniambia usijaribu hata siku moja mtoto wako kumweka mtandaoni.
Oh. So Ikram ni ile picha ya zamani tu ndo tutaiona.
Achana na mali. Yaani hiyo picha ya zamani wakati yupo mdogo ndo ile tena nifanyaga mistake.
Nani anakuambia usimweke mtoto wako mtandao?
Mara nyingi Mheshimiwa Tale ananiambiaga sana usiposti mtoto mitandaoni, wao usijaribu hata kumfungulia.
Anakuambia kwa nini? Kwa sababu kwake alikuwa na post.
Yes, ana vitu kwa mtoto. Alafu pia nachoshukuru Mungu, mwanangu hata hivi kamera hapendi.
Ah, watu wa madrasa.
Yaani umsogezee hivi kamera. Anakwambia baba, kuna maisha duniani, alafu kuna maisha ya ahera.
Ya mbinguni. Okay.
Jitengenezee kesho yako baba.
Wewe ndio unahubiria mambo gani?
Mwanangu ndo ananiambia hivyo. Siku nitakukutanisha na Ikram. Kasharudi yupo likizo.
Kwa kweli itabidi nikutane naye.
Nitakukutanisha naye. Alafu ujaribu tu kuwasha ile kamera alafu utaona jibu atakalokupa.
Hivi unaokotaga kwa Zuchu?
Zuchu. Ah, nilikuwa na shida zangu mimi naokota kote kote.
Maana nakumbuka uliniambiaga mkitaka kuokota kwa Wema mnaandika mke wa Diamond ndo wewe, sijui nini kwa Zuchu.
Kwa Zuchu mwanangu kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.